Ni mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha kwa muda wa juma moja sasa katika eneo la Samburu, ambayo imesababisha vifo vya watu watatu kufikia sasa. Kando na kusababisha hasara kubwa kwa wakazi wa eneo hili, barabara nazo zikiwa hazipitiki. Mto Loikas umefurika na kuvunja kingo zake na maji kusambaa hadi vijiji tofauti Maralal na kusababisha uharibifu mkubwa wa mimea. Barabara zimesalia kuwa mfano wa mito midogo.
Hakuna drainage ya kutosha kwa hii county. Sasa tukiomba serikali, hata sisi tunalipa ushuru.
Kutokuwa na mawasiliano kwa sababu ya kosa daraja na hii floods ambayo tuliongea last time, tunaomba wafadhili ama well wishers watusaidie kutuwekea bridge hapa.
Licha ya watatu hao kupoteza maisha yao kutokana na mafuriko hayo, kwa wengine ulikuwa na wakati mwafaka wa kupiga mbizi, kwani mwanamke huyu aliaminika kuwa mlevi aliamua kuogelea katika maji hayo yaliyokuwa na kasi mno.
Hata chakula yenyewe hatuna hapa Maralal sababu ya hiyo mvua.
Maafisa wa serikali katika eneo hilo wamewatahadharisha wakazi hao dhidi ya mafuriko hayo, huku wakazi wenyewe nao wakisihi serikali na wahisani kuwapa msaada ili kuwanusuru na janga linalowakabili. Charles Ochieng, KTN Leo.